Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, darasa letu la leo tutazungumzia wahai, lakini wahai tutazungumzia kwa kilugha na kwa kiistilaha, alafu tutaendelea. Kwa hiyo lazima tutambue kwanza wahai ni nini kwa kilugha na wahai ni nini kwa kiistilaha. Anasema almaana alwahai bilughawi alishara, maana ya wahai kwa kilugha anasema ni ishara. Hicho ni kitu cha kwanza alichosema. Walkitaba, na kitaba, warisala, na risala, wa ilham, na ilham, walkalamu lkhafi, na kalamu lkhafi, maneno madogo madogo. Kwa hiyo kilugha tunapata wahai ni hivi vitu ambavyo tumevitaja. Anasema wa kullu ma alqaitahu ila ghairika, na kwa kila kitu ambacho utakitoa kwa mwenzio basi hicho kinaitwa wahai. Kwa hivyo wahai kilugha ni maneno haya ambayo tumeyataja. Waqala Ibn al-Faris al-Lughawi al-ma'ruf fi qarni ar-rabi'. Ibn al-Faris huyu ni maarufu kwa karne ya nne, anakuja ana aidi kauli hii hii ya kwamba wahai ni kullu ma alqaitahu ila ghairika hatta ilmuhu fahuwa wahai kaifa kan. Kila kitu ambacho utampa mwenzio, utamuongelesha mwenzio, hicho kinaitwa ni wahai. Hata elimu yako, hata elimu basi pia nini ni wahai. Kwa hivyo ndugu zangu, wahai kilugha ni maneno hayo ambayo tumeyataja, lakini kiistilah wahai maana yake ni nini? Anasema aliistilah, kwa kiistilah ya wahai maana yake ni ibaratun ani rabita almanawiya allati tahsulu lilanbiyai an tariqi liittisali bilghaib litalaqi risala samawiya. Anasema wahai kwa istilah ni muunganiko wa kimaanawi ambao kwamba unapatikana kwa mitume kwa njia ya mawasiliano ya kimaanawia ya kighaibia, ili wapate risala, wapate barua kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoka mbinguni. Huo ndio wahai kwa istilaha. Sasa ndugu zangu, alwahyu fil Qur'an, alwahyi fil Qur'an, wahai ndani ya Qur'ani. Je, kwenye Qur'ani wahai umetajwa? Jawabu, naam, wahai umetajwa ndani ya Qur'ani, bali ndani ya Qur'ani wahai umetajwa yahusu almalaika, ambao unawahusu malaika, wa yahusu shayatin, na ambao unawahusu mashetani, walinsan, na wanadamu, walhayawan, na wanyama, walardh, na ardhi vile vile. Kwa hiyo kumbe tunapata malaika wanapata wahai, tunapata mashetani pia wanapata wahai, lakini tunapata wanadamu wanapata wahai, wanyama, lakini na ardhi pia inapata wahai. Sasa vipi ardhi inapata wahai? Vipi wanyama wanapata wahai? Vipi mashetani wanapata wahai? Na vipi mwanadamu anapata wahai na malaika? Unaweza pia ukauliza hili swali. Sasa tusome aya ambazo zinazungumzia wahai kwanza kwa malaika, kwa mashetani, kwa binadamu na kwa wanyama na kwa ardhi. Ni aya gani ambazo zinatupa dalili ya kwamba ndiyo kweli upo wahai kwa mashetani, ndiyo kweli upo wahai kwa malaika na kwa watu na kwa wanyama na kwa ardhi? Anasema wahai wa kwanza ni ilhamu rabbani ila almalaika, ni ilhamu ya kiumungu kwa malaika.
Pale anaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Anfal aya 12, anasemaje? Anasema idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum. Huu ni wahai kwa malaika. Lakini wahai wa pili anasema ni ilhamu pia, ilhamu rabbani ila linsan, ilham wa kiuungu kwa mwanadamu, kumpa wahai. Huu ni wahai aina ya ilham, pale Mwenyezi Mungu aliposema katika Suratul Qasas au Qisas katika aya ya 7 aliposema wa auhaina ila ummi Musa an ardhiihi. Allahu akbar! Huu ni wahai wa ilham, pindi tulipotoa wahai kwa mama yake Musa amnyonyeshe. Huu ni wahai wa rabbani wa ilham kwa mwanadamu. Wahai wa aina tatu anasema ni alilhamu rabbani ila aljamadat, ni wahai wa rabbani sasa kwenye ardhi. Sasa ni aya gani inayothibitisha hivyo? Ni pale Mwenyezi Mungu anaposema yaumaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha, hiyo siku ambayo ardhi itatoa habari zake Mwenyezi Mungu ambazo amempa wahai kwayo, hiyo ardhi itatoa habari zake. Kwa hivyo huu ni wahai wa nini? Wa ardhi. Ni wahai wa shetani. Anasema alwasawisu shaitaniya, anasema aina hii ya wahai ni aina ya wasiwasi kwa mashetani. Ni pale Mwenyezi Mungu anaposema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyi aduwan shayatina al-insi waljinni yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin. Allahu akbar. Na ule wakati ambapo kwamba tulipoweka kwa mitume, tulipoweka kwa kila mtume adui wa mashetani baina ya watu na majini, lakini yuhi ba'dhuhum ila ba'd. Huu ni wahai wa shetani wanapopeana mawasiliano, ule ni wahai kwa mashetani. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum yuwaswisuna, mashetani yuwaswisuna, wanapeana mawasiliano, yuwaswisuna, wanapeana vishawishi. Kwa hiyo hii ndo aina ya wahai kwa mashetani. Kwa hiyo hata mashetani wanapata wahai, wanadamu wanapata wahai, ardhi inapata wahai, bali sio hivyo tu, hadi nyuki pia alipata wahai. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia wa auha rabbuka ila nahal. Huu ni wahai wa ilham, pale Mwenyezi Mungu alipompa wahai nani? Nyuki. Huu wanauita ni ghariza, ni wahai wa ghariza, alghariza. Kwa hivyo nyuki pia anapata wahai, lakini kuna wahai wa ishara, ni katika aina za wahai. Mwenyezi Mungu anaposema fakharaja ala qaumihi min almihrabi faauha ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya. Huu ni wahai pia. Hii aya inataallaq, ina mahusiano na Nabii Zakaria. Lakini Ali bin Abi Talib anakuja anatufunza sasa katika riwaya hii na hadithi nzuri hii kabisa, ambapo alikuja akagawanya huu wahai vigawanyo vizuri sana. Qasama fiha alwahyi ila wahyi nubuwa. Imamu Ali alikuja akaugawanya wahai miongoni mwao akauita ni wahai wa utume, lakini kuna wahai al-ilham, wahai wa ilham, lakini kuna wahai wa ishara kama tulivyosema hapo kwa Nabii Zakaria. Kuna wahyu taqdir na kuna wahyi al-amr na kuna wahyi al-kidhbi bikhususi shayatin. Wahai wa uongo huu unashikamana sana sana na mashaitani. Na wahyi al-khabar, kuna wahyi wa khabar. Wastadalla ala kulli wahid min hadhihi al-maani biayatin qur'aniyya au akthar. Na kila aina hizi ambazo amezitaja ipo aya na zipo aya ambazo zinathibitisha hilo. Lakini ndugu zangu, wahai ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu akaja na aya ya kutupa funzo Wahai kwamba pia unagawanyika katika vigawanyo viwili, kuna wahayun mubashir wa ghairul mubashir, kuna wahai wa moja kwa moja na wahai wa ambao sio wa moja kwa moja. Pale Mwenyezi Mungu aliposema wama kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahya au min warai hijab au yursila rasula. Hii aya inatupa aina tatu za wahai. Aina ya kwanza, illa wahya, huu ni wahai ambao ni mubasharatan, ni wahai wa moja kwa moja. Au min warai hijab, huu ni wahai ambao una kizuizi fulani, sio wa moja kwa moja. Au yursila rasula, katikati kuna kiumbe malaika ambaye ameagizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kama vile anavyomwagiza Jibrail. Huu ni wahi ambao sio mubashara. Kwa hiyo tunapata wahai wa hijab na wa yursilu rasula ni wahai ghairul mubashara. Kwa hiyo hizo ndugu zangu ndio aina za wahai. Kwa hiyo tusidanganyane tukaambiwa kwamba wahai ulikuwepo kwa Bwana Mtume peke yake, lakini kwa wengine hauja kuwepo. La, bali wahai ulikuwepo hadi kwa wanyama, wahai ulikuwepo hadi kwa ardhi, mashetani wana wahai. Kama tulivyoarifisha wahai kilugha, maana yake ni nini? Walhamdulillahi rabbil alamin.